Nyumba 20 zimeteketea kwa moto usiku wa Agosti 29 pamoja na mali na thamani zilizokuwemo ndani katika kijiji cha Nyamwage, kata ya Mbwara, wilayani Rufiji, mkoa wa Pwani. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amethibitisha tukio hilo na kusema ajali hiyo imetokea saa 1:30 usiku kuamkia leo baada ya mwananchi mmoja katika eneo hilo kusafisha shamba lake kwa moto ambao ulimshinda nguvu na kusambaa na kuunguza nyumba hizo.
Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunawapa pole na tunasema kwamba tumefuatilia tukio hili na tunahakikisha kwamba wananchi hawa wanakuwa katika hali ambayo wataweza kuishi vizuri pamoja na changamoto hii bila kupata athari kubwa. Mmefanya jitihada nzuri na niwashukuru sana wananchi wa kijiji hiki kwa kukubali kuishi na ndugu zao, ambapo mpaka sasa wale waathirika wa janga hili ambao nyumba zao zimeteketea wote wamepata sehemu ambapo wataishi kwa ndugu zao wamehifadhiwa, na wataweza kupata chakula pamoja na huduma nyingine wakati serikali ikiendelea kufanya tathmini.
Wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Gowele amewataka wananchi kwa ujumla wa wilaya hiyo kuacha tabia ya kuchoma nyasi nyakati hizi ambapo ni kipindi cha upepo mkali.
Lakini hatujapata majeruhi wala mtu kufariki, zaidi ya nyumba 19 pamoja na mali zao. Lakini hali iko salama na wananchi wote wamewekwa salama. Wale waliokuwa wameathirika wameweza kukaa kwa wenzao, ndugu jamaa na marafiki, wote wamelala sehemu salama. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote na hali inazidi kuwa salama mpaka muda huu.
Nao baadhi ya wahanga wa moto huo wameelezea zaidi tukio hilo.
Yaani ilikuwa mimi nimelala mida kama ya saa 7. Nakuja kustuka nakuta moshi umetanda. Nikiangalia nakuta moto unatokea kule. Ni mbali, lakini kwa dakika ghafla tu nikakuta nyumba zote zinashika moto. Yaani nyumba hadi nyumba. Linatoka kuti likiruka likirukia katika nyumba nyingine imeshika. Likirukia katika nyumba nyingine imeshika. Yaani ulikuwa unakwenda juu kwa juu, kwa chini chini sio sana. Juu kwa juu, nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, mpaka nyumba zote zimeisha.